Nahubiri mahala fulani, kuna mtu ambaye tulihangaika sana, ameolewa mahali, lakini imepita miaka zaidi ya 10 hana mtoto, binti. Lakini siku moja nikasema hivi, mbona tunaomba hiki kitu, tunaomba miaka yote hakiwezi hiki kitu hakiondoki. Siku moja Roho Mtakatifu akanipa ujasiri, akaniambia muulize, umewahi kutoa mimba? Umewahi kutoa mimba? Akaniambia, kwa nini unaniuliza hivyo mchungaji? Nikamwambia Roho Mtakatifu ananiambia tu nikuulize. Akaniambia kweli mchungaji, nimewahi kutoa. Nikamuuliza umetoa ngapi? Akasema ni nyingi mchungaji, hata sikumbuki. Nikamwambia kumbe sisi tunahangaika hapa tuombe uzae, kumbe kuna madamu ya watu yanapiga kelele. Sio kwamba Mungu tu amependezwa usiwe na mtoto, lakini kuna damu zinapiga kelele. Akaniambia mchungaji, sasa nafanyaje? Nikamwambia tusubiri wakati watu wote hawapo, tunakuja madhabahuni tunafanya ibada ya kichungaji. Kwanza unafanya toba ya kweli, ninakurudisha kundini na kutangazia msamaha wa dhambi. Alafu tumuombe Mungu kwamba majira kama haya mwakani Mungu akukumbuke. Imagine miaka zaidi ya 10, alafu hakumbuki hata idadi ya mimba alizotoa. Hakumbuki. Unatoa mimba mpaka ukumbuki ni ngapi. Tulipofanya ile toba na tukaitisha damu ya Yesu, nataka nikuambie imepita miezi mitatu, anakuja analia, anasema mchungaji, ni maombi yale yamekubali. Nakwambia habari ya kweli, kama nasema uongo msalaba uko hapa, Yesu yuko hapa. Nakwambia habari ya kweli. Akasema mchungaji, nimeona kana kwamba ile maombi imekubali. Nimeenda nimecheki, nimeambiwa ni mjamzito. Tukasema tuendelee kuomba, tuendelee kumshukuru Mungu. Hivi ninavyozungumza mtoto yuko chekechea.